Kiacha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yupo mheshimiwa mwingine kiacha diwani ambaye anaogopwa sana na watu wa Samang'ombe, watu wa Ivuna, watu wa Lwatwe, anaitwa MSABAHA. Yeye anajiita ni afisa wa kanda ambaye huwa anakuja maeneo haya kubuguzi wavuvi, na wako madalali wake hapa ambao wanatengeneza kamati na hela huwa zinapitia kwake, anaabudiwa kuliko hata Yesu. Anaitwa MSABAHA, ni afisa uvuvi, yeye anajiita mtu wa wizara. Yaani ukiacha Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, huyo anaogopwa kuliko kitu chochote. Tumeshatoa malalamiko, wanafika na kubuguzi wavuvi, kuwatisha hapa na kuomba rushwa za fedha, na watu wake madalali wake wapo, na tunapoondoka najua watapiga simu, lakini ukishaondoka mkuu wa mkoa, kesho yake unamkuta yuko hapa. Asipokaa hapa huwa anakaa lile geti la Ntungwa, na yeye kwenda kudhibiti kule mabasi na kila kitu. Anadiriki kupekua mpaka handbag za kina mama ambapo huwa wanatuza vitu vyao kwa vitaja hadharani. Lakini baada ya kutoka hapo huwa anaenda kwenye mpaka wa Mbeya na Songwe. Akishashtuliwa anakaa kwenye lile geti, na yeye anaenda pale, kama watu tumepiga kelele, anaenda kudhibiti watu kule. Kashinje anamfahamu, amefanya naye kazi. Lakini hili swala tulishalipigia kelele, tumeshaliongelea, na ilifika wakati, samahani mkuu wa mkoa, niliamua kuvunja sheria. Nilifanya mkutano wa hadhara nikasema, ukikamata mtu mimi na wewe, mimi ndio nitaanza kukutwanga nipelekwe magereza mimi, lakini nitaenda kusemewa na wananchi hao hapo. Kwa hiyo tunaomba hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hivi wizara ina mtumishi huyo huyo tu, alishapangiwa maisha yake, ataishi hapa hapa tu, atabuguzwa na Momba tu, atabuguzwa wavuvi wa huku. Tuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa utusimamie kwa huyo mtu anaitwa MSABAHA. Lakini swala lingine Mheshimiwa mkuu,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa taarifa ambayo ameitoa, lakini tukiri kwamba taarifa hii ofisi ya mkuu wa wilaya haipo na hatujamfahamu huyo mtu anayeitwa MSABAHA. Lakini mbele yako niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nchi yetu inaongozwa kwa taratibu ya sheria na watu, mamlaka ya ukamataji zinafahamika kisheria, na kama kuna mwananchi au mtu yoyote au kiongozi ambaye anaumiza wananchi, anadhalilisha wananchi, anatisha wananchi katika wilaya ya Momba, hatuwezi tukavumilia jambo hilo, na tukuahidi tutamtafuta MSABAHA, tutakaa naye, tuzungumze naye, tujue anatokea mamlaka ipi na kazi yake ni nini. Na kuanzia leo niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi msikubali kuonewa, kwa sababu hii ni nchi yenu. Mkae kwa amani, fuateni sheria za nchi yetu, msifanye vurugu. Kama kuna mambo ya kihalifu, toeni taarifa kwa viongozi, na niwaombe viongozi wa kata hii, linapotokea changamoto basi wasiliane kwa haraka, ili na sisi tufike tuweze kujua shida ni nini ambayo ipo, kwa umoja wetu na viongozi wengine tuweze kuona namna ya kuitatua. Lakini tuwahakikishie hakuna mtu yoyote anaweza kumsumbua mwananchi wa wilaya ya Momba bila idhini ya viongozi au bila kufuata sheria za nchi yetu. Kwa mheshimiwa, tutakaa na viongozi, na uzuri tumeuliza kiongozi huyu ametuambia kwamba huyu bwana anatokea wizara gani? Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa anakuja huku anachofanya ni kukamata nyavu haramu na nini, lakini naona ameenda mbali zaidi. Kuna majukumu yake amejipa ambayo ni kinyume na taratibu za kazi ambayo amepewa. Kwa hiyo tutashughulika naye mkuu.